Mmesahau kwamba mfungwa wa kwanza wa uchochezi alikuwa baba wa taifa. Wajinga nyie, wajinga kabisa. Ukisikia mtu huyu mchochezi, kumbuka mtu wa kwanza aliyepatikana na hatia ya uchochezi katika nchi hii ni Nyerere. Kwa hiyo hilo sio taji la miiba, ni taji la dhahabu. Unalinganishwa na Nyerere, iko shida? Wao wajinga hao ndio wanafikiri kuna shida. Sasa tuendelee. Na muda gani nisije nikapitisha mapolisi wakakasirika? Na dakika 10 Nashukuru. Nawashukuru. Nataka nizungumze, nimalizie hizo dakika 10. Tunafanyaje? Kwa sababu tukizungumza matatizo tu bila kuzungumza tunayatatuaje, tutakuwa hatutendi haki. Tunatokaje hapa? Tunatokaje hapa? Sasa kwa utaratibu uliopo wa nchi yetu wa kubadilisha serikali unahitaji uchaguzi, au sio? Unahitaji uchaguzi. Ukitumia nguvu za kijeshi ni uhaini, na sheria inasema ukiwa mhaini utanyongwa mpaka ufe. Utanyongwa kwa shingo mpaka. Hatutaki kufanya uhaini. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii. Wananchi wa Mpwapwa wamefanya chaguzi nyingi sana. Mnafahamu kwamba chaguzi za nchi hii sio za haki. Leo nimekutana na mzee, nilimwona na hapa vile vile. Yule mzee wa Berege yuko hapa. Yule aliyekatwa mikono. Alikuwepo mzee mmoja hivi. Mzee wala sio kijana. Amekatwa mikono na CCM. Mkono mmoja ubaki kidole kimoja. Alikuwepo hapa nilimuona. Mkono wa kushoto umekatwa na CCM kwa sababu ya uchaguzi. Mnanielewa? Mnafahamu uliopigwa mabomu hapa, au sio? Chaguzi za nchi hii ukiwashinda CCM ni mabomu. Unakuja kupigwa mabomu na mapolisi. Chaguzi za nchi hii ni kwamba ukipona kuenguliwa na tume una bahati. Na wanaoengua ni nani? Mkurugenzi. Huyu anayeandika barua msiende kwenye mkutano wa Chadema. Mwaka ujao ni msimamizi wa uchaguzi. Unafikiri atatutendea haki?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.